Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachilia huru mwanasiasa mkongwe nchini Wilbrod Slaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Serikali ya Somalia imesema watu milioni 4.4 wanaweza kufariki dunia kwa njaa ifikapo Aprili 2025 kutokana na ukame na migogoro inayoendelea. Na katika michezo, kituo cha kufundishia michezo cha wanafunzi wa shule ya msingi Rukwa, halmashauri ya wilaya Sumbawanga, kimewaomba wadau kusaidia ukarabati wa uwanja na vifaa vya michezo ili kutoa fursa kwa watoto kujifunza zaidi.
Naam, asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa. Mtazamaji, nikukaribishe katika taarifa habari. Katika habari ya kutazama leo ambapo utakuwa nami Lulu Hali, lakini katika upande wa michezo na burudani utakuwa naye Esther Mtebe ambaye atakupasha zaidi katika upande huu wa michezo na burudani. Lakini kwa wakati huu mimi nawe nikwambie karibu sana. Na tukianza hapa jijini Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Wilbrod Slaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Dr. Slaa alikuwa akishtakiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo kupitia ukurasa wake wa X ambapo zamani ulikuwa ukitambulika kama Twitter. Mapema leo Februari 27 mwaka 2025, wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema aliwasilisha nia ya DPP mbele ya hakimu mfawidhi Franco Kiswaga kuondoa kesi hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 91 namba 1 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai. Katika maelezo yake, wakili Mrema alisema baada ya kupita jalada la kesi hiyo, DPP ameona hakuna sababu ya kuendelea na mashtaka dhidi ya Dr. Slaa. Kufuatia uwasilishaji huo, hakimu Kiswaga aliridhia ombi hilo na kutangaza kuwa Dr. Slaa yuko huru. Mara baada ya kuachiliwa huru, Dr. Slaa amezungumza na waandishi wa habari.
Najua uhuru ni mtamu eh? Uhuru ni mtamu.
Kwa nini? Kwa nini dokta?
Si unaona tembea bila wasiwasi eh? Wakati ule askari angekuwepo hapo kuna uhuru.
Yeah.
Sasa uhuru mtamu, ndio maana ya uhuru mtamu ni huu. Asante sana.
Na unazungumziaje kuhusiana na leo kuachiwa huru?
Kama ulivyosikia nimeachiwa kwa nole, na mimi kama mwanasheria najua maana ya nole ni nini, lakini mimi ningetamani mimi ni process yote ya kimahakama ikamilike kwangu mimi, kwa sababu naelewa maana ya nole ni nini. Lakini kwa kuwa serikali imeamua kuweka nole na iko ndani ya sheria, mimi sina lugha ya kufanya. Mimi nasimamia haki, mimi nasimamia sheria za nchi, mimi napigania kuondoa sheria zote mbovu. Mimi ni kati ya watu ambao tunasimama no reform no election. Kwa hiyo katika msingi hiyo mimi nafikiri msimamo wangu unajulikana.
Umeongelea kuhusiana na no reform no election, na huko nje inatajwa tajwa kwamba upande wa Chadema baada ya Mheshimiwa Lissu kushinda watu wanahitaji uende. Je, huko tayari wakikuhitaji?
Mimi nadhani kwa sababu kile tunachopigania wamekiweka wazi. Sasa hivi kile kilichoniondoa 2015 kimeshafutika. Sasa hivi sina tatizo lolote kufanya kazi kwa karibu zaidi na Chadema kwa utaratibu sasa wa Chadema.
Nzuri tulipoingia mahakamani DPP akatoa taarifa kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo kesi imeondolewa kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama kilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Hayo ndio yaliyojiri leo.
Unaweza kutukumbusha labda mashtaka ambayo alikuwa anakabiliwa nayo?
Mashtaka ilikuwa ni kuchapisha habari za uongo kwa njia ya mtandao, kwa maana ya mtandao wa X, ambayo yanasema kwa kifupi tu kwamba kuna maneno alitamka kwamba kuna fedha zinatoka kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Hayo ndio kwa mashtaka yake, kwamba ilikuwa ni mashtaka ya uongo.
Na mtazamaji, Dr. Slaa aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani Chadema, ambaye pia aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden. Tukielekea huko Rukwa Jeshi la polisi mkoani Rukwa linamshikilia kijana mmoja aliyetajwa kwa jina la Egidius Abdallah mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa mtaa wa Kashai, manispaa ya Sumbawanga kwa tuhuma za kufanya mauaji ya msichana mmoja katika nyumba ya kulala wageni. Wilbard Sumia anatuarifu zaidi.
Kamanda wa polisi mkoani Rukwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Shadrack Masija akiongea na wanahabari ofisini kwake amesema tukio hilo lilitokea Februari 18, 2025 katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Ngusa Lodge iliyopo katika mji mdogo wa Namanyere wilayani Nkasi.
Ni kwamba tunamshikilia kijana mmoja kwa tuhuma za mauaji. Ni kwamba huyu tunayemshikilia alimuua mwanamke mmoja anaitwa Karen Ngowi, ana miaka 29, ni mkazi wa mji wa Namanyere, wilaya ya Nkasi kwenye mkoa wetu huu wa Rukwa. Tukio hilo lilibainika tarehe 18, ni majuzi tu hapa, Februari 2025, nyakati za mchana kwenye nyumba ya kulala wageni maarufu guest houses ambayo inaitwa Ngusa Lodge iliyopo mtaa wa Isunta wilaya ya Nkasi. Chanzo cha huyu bwana kumuua huyo Karen ni huyo Egidius kuamini kwamba Karen alikuwa amemuibia pesa zake, kwa hivyo akawa amejichukulia sheria mkononi, na mauaji haya yalifanyika kwenye chumba namba B1 kwenye gesti hiyo.
Aidha, Kamanda Masija ametoa onyo kwa wale wote wanaotenda uhalifu na kukimbia wakidhani hawatakamatwa na vyombo vya dola.
Kwa wale wote wanaojihusisha na uhalifu kama huu wa mauaji, lakini pamoja na uhalifu mwingine waache, kwa sababu sheria itawafuata waliko na tutawakamata tu hata wajifiche maeneo gani. Mfano huyu alikuwa anakimbia huku na huku, lakini hatimaye tumemkamata.
Mungu ailaze roho ya marehemu katika pumziko la amani.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Wilbard Sumia na hii ni Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Wilbard Sumia kutoka huko mkoani Rukwa. Tukiendelea na taarifa yetu ya habari, mtazamaji, tuangazie huko mkoani Tabora ambapo mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha amekata ombi la wachimba madini wa mgodi wa Kitunda wilayani Sikonge la kuruhusiwa kufanya shughuli za uchimbaji wa dhahabu ndani ya hifadhi wakidhani kutakuwa na madini. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Ni mwendelezo wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha wilayani Sikonge ambapo wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu walipata fursa ya kueleza changamoto mbalimbali zaidi, wakiomba waweze kuongezewa eneo la kuchimba madini hayo kwenye eneo la hifadhi.
Tupate vipimo hivyo vya kuchoronga ili vitugundulie miamba ya madini imepita wapi, iko umbali gani na inapatikana sehemu gani. Tukifanya hivyo tutaacha kuchimba kwa kubahatisha kwamba lile eneo lina viashiria vya madini, na kama lina viashiria vya madini basi tunaomba serikali ituangalie lile eneo, itupe ridhaa ya kulichimba kwa kufuata utaratibu wa serikali, kwa maana ya TFS, tupate vibali kama ambavyo tunachimba maeneo mengine. Haya ni hifadhi, lakini tumefuata utaratibu.
Lile eneo limeombwa kwa muda mrefu, tumelipigania kwa muda mrefu, lakini baadhi viongozi wa wilaya na kimkoa wamekuwa wakitupa ushirikiano, lakini baadhi ya sisi wamiliki wa hizi leseni tumekuwa tukihudhuria mikutano mikubwa inayokuwa inafanyika pale Dodoma. Tuliweza kulifikisha jambo hili, lilipokelewa, lakini bado majibu yetu kuyapata yanaleta shida.
Hapa mkuu wa mkoa Chacha akakataa ombi hilo, huku akieleza serikali imeshafuta leseni zaidi ya 57 za wachimbaji, bado leseni 6 walizopewa ndani ya hifadhi ya msitu wa Inyonga East.
Mnaomba kule hifadhini tena, ili ngoja nilijibu kwanza, niwaambieni hiyo jambo hapana, na tumemwelekeza RMO huyo hapa, atasimama aseme afute leseni zote zilizopo kule. Hakuna, nisije nikakuta kuna leseni kule. Ile ni hifadhi ya wanyamapori, ibaki hivyo, na wala mtu asisubutu kwenda kule. Nasema haya mchana kweupe, labda hapo baadaye serikali itakapojiridhisha kwamba hapa Kitunda hakuna dhahabu tena, lakini sio kila eneo tuchimbe chimbe tu tunabakia kufukia mashimo. Chimbeni hapa hapa.
Labda swala la msingi kufanya utafiti, lakini kuwaruhusu kwenda kule hifadhini, hiyo nawaambia mchana kweupe, hapana.
Pendo Salu kutoka Tabora.
Tukiangazia huko mjini Mogadishu nchini Somalia, serikali ya Somalia na mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yamesema kwamba watu milioni 4.4 wanaweza kufa njaa ifikapo Aprili mwaka 2025 kutokana na ukame, migogoro na kupanda kwa bei ya vyakula katika taifa hilo la pembe ya Afrika. Tupate taarifa zaidi.
Ukame umezidi kuwa mbaya nchini Somalia, unaleta tishio kwa jamii ambazo tayari zinakabiliwa na shida kubwa na migogoro inayoendelea. Kamishna wa shirika kukabiliana na majanga la Somalia, SODMA, Mohamed Moulin, amesema hatua za haraka zinahitajika ili kuokoa maisha, kulinda maisha na kuzuia mateso zaidi. Katika taarifa yake ya pamoja na mashirika mengine kadhaa ya Umoja wa Mataifa ni kuwa wakati huu wanakabiliana sio tu na athari mbaya ya ukame, lakini pia huongeza hatari ikiwa ni pamoja na migogoro na kupungua kwa ufadhili wa kibinadamu. Shirika hilo limesema linahitaji hatua za haraka za pamoja na zilizoratibiwa vyema ili kuimarisha uthabiti wa Somalia na kulinda jamii zilizo hatarini zaidi. Onyo hilo limetolewa na shirika la kukabiliana na majanga la Somalia, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA, mfuko wa kudumu wa watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani. Shabani Mpute, Channel 10 Plus.
Naam, shukran sana Shabani Mpute kwa taarifa hiyo. Tukirejea hapa nchini Tanzania, huko Mwanza, katika kukabiliana na vitendo vya upandishaji holela nauli katika huduma za kijamii kama daladala bila kuzihusisha mamlaka husika, ushirika wa usafiri wa mizigo na abiria mkoani Mwanza UWAMWA umeahidi kutatua tatizo hilo ili kuondoa migogoro iliyopo kati ya abiria na watoa huduma. Henry Kavirondo anatujuza zaidi.
Mwanza ni moja kati ya majiji yanayokuwa kwa kasi nchini kutokana na ongezeko la idadi ya watu wanaokadiriwa kuwa zaidi ya milioni 3 baada ya wenyeji kuchangamana na wageni. Kwa kuwa maendeleo yoyote duniani hayakosi changamoto, ushirika wa usafirishaji wa mizigo na abiria UWAMWA unainyoshea kidole sekta ya usafiri na usafirishaji na hatimaye kurasimisha ushirika huu kwa ajili ya kutatua kadhia inayojitokeza katika sekta ya usafiri. Jabiri Magera ni mwenyekiti wa UWAMWA akifafanua namna ushirika huu unavyofanya kazi.
Ushirika wetu umekusudia kwenda kufanya mabadiliko katika sekta nzima ya usafiri wa daladala, hasa kutoka kwenye mazoea ya sasa ya kumpa hela kondakta. Tunategemea kwa kushirikiana na wadau wetu tutaenda kubadilisha mifumo hiyo, na sasa pesa yote itaenda kukusanywa kwa njia ya mfumo wa tiketi mtandao.
Mamlaka yetu ya LATRA inayosimamia sekta ya usafirishaji imeonyesha dhamira ya kuhakikisha sekta yetu ya usafirishaji haibaki nyuma, kwani mamlaka hii ilishatunga sheria zake na kanuni na matumizi ya tiketi ya mtandao na kupitishwa na Bunge.
Ukuaji wa jiji hili ambalo ni kitovu cha kibiashara kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unachangiwa na shughuli za kibiashara na ubora wa huduma za kijamii, ambapo kutokana na ukuaji huo, ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mwanza inatoa maelekezo.
Sisi tutaendelea kushirikiana nao kwa kuhakikisha kabisa mamlaka zote zinazosimamia usafirishaji wa mkoa wa Mwanza zikiwemo LATRA kuhakikisha kabisa wanasimamia sheria zao, kuhakikisha tiketi mtandao inatekelezwa kwa njia zote za usafirishaji katika mkoa wa Mwanza.
Unakuta mama mjamzito, mama na mtoto, mzee anakutana na wale wanaitwa wapiga debe, anavutwa huko. Wakati mwingine anataka aende Kisesa, anaweza akapewa gari la kwenda Misungwi. Hiyo na yenyewe nini? Ni bugza.
Kutokana na mikakati iliyopo kupitia ushirika wa usafirishaji wa mizigo na abiria UWAMWA, watoa huduma ya usafiri mkoani Mwanza wametakiwa kujiepusha na maelekezo ya upotoshaji kutoka katika taasisi ambazo hazitambuliki kwa mujibu wa sheria. Henry Kavirondo, Channel 10 Plus, Mwanza.
Naam, shukrani sana Henry Kavirondo kutoka huko Mwanza. Tuelekee huko mjini Rabat nchini Morocco ambapo Mfalme Mohammed wa Sita Morocco amewataka raia wa Morocco kuacha kufanya ibada ya kitamaduni ya Waislamu ya kuchinja kondoo kwenye Eid al-Adha mwaka huu kutokana na kupungua kwa idadi ya mifugo nchini humo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Uhaba huo umetokana na taifa hilo kukumbwa na mfululizo wa vipindi vya ukame, jambo linalosababisha idadi ya ng'ombe na kondoo kupungua kwa asilimia 40 ikilinganishwa na muongo mmoja uliopita kutokana na malisho makavu. Ng'ombe na kondoo wa Morocco wamepungua mwaka 2025 tangu sensa ya mwisho miaka 9 iliyopita kutokana na misimu mfululizo ya ukame kulingana na takwimu rasmi, jambo linalosababisha nchi kuagiza kondoo 100,000 kutoka Australia na kulazimika bei ya nyama kupanda katika taifa hilo. Inafahamika Eid al-Adha itakayoadhimishwa mwezi Juni inakumbusha kitendo cha Mtume Ibrahim ambaye alikuwa tayari kumtoa kafara mtoto wake ili kutekeleza amri ya Mungu. Tu ambayo Waislamu wanaadhimisha sikukuu hiyo kwa kuchinja kondoo au mbuzi, ambapo nyama hiyo inagawiwa katika familia na kutolewa kwa watu maskini. Yakini Mwakatobe, Channel 10 Plus.
Tukielekea huko Johannesburg nchini Afrika Kusini. Afrika Kusini imekamilisha kuondosha wanajeshi wake 127 katika mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wanne kati yao wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Wanajeshi 21 wamerejea nyumbani siku ya Jumanne na wengine 106 wamerejea jana Jumatano. Msemaji wa jeshi hilo Prince Shabalala amesema wanajeshi wao walikuwa wakihudumu kwenye kikosi kilichotumwa na mataifa 16 cha wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC mwaka 2023 kusaidia serikali ya Kongo upande wa mashariki ambapo kundi la waasi M23 wamepiga hatua kubwa. Hatua hii inajiri ikiwa ni shinikizo tangu kuuawa kwa wanajeshi 14 mwishoni mwa mwezi Januari, ambapo serikali ya Afrika Kusini imekuwa ikikabiliwa na shinikizo la kuwarejesha nyumbani wanajeshi wake. Afrika Kusini ilikuwa imetuma wanajeshi zaidi ya 1000 nchini Kongo ikiongoza kikosi hicho cha SADC chenye wanajeshi kutoka Malawi na Tanzania. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, huko Iringa, wazee na watoto kutoka katika kaya 32 katika kata ya Mivinjeni halmashauri ya manispaa Iringa ni miongoni mwa watu ambao wanatarajia kuanza kunufaika na huduma za afya kufuatia kuunganishwa kwenye mpango wa bima ya afya iliyoboreshwa, huku lengo mahususi likiwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kupunguza gharama za matibabu na kuimarisha ustawi wa jamii. Clement Sanga anaundana na taarifa hii.
Akitoa bima hizo za afya kwa baadhi ya wazee, mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James amesema upo umuhimu mkubwa kwa jamii kuona haja ya kuchangamkia fursa ya bima ya afya ambayo amesema ni suluhu ya changamoto mbalimbali za kiafya hata pale ambapo mhusika anakuwa amekosa pesa mfukoni.
Naendelea kusisitiza sana umuhimu wa kuendelea kutumia kila fursa iliyowekwa kwenye jamii yetu, ikiwemo fursa ya bima ya afya. Bima ya afya ambayo inakusaidia wewe kuwa na uhakika wa matibabu hata unapokuwa huna fedha. Si wakati wote tunafanikiwa kuwa na pesa, lakini unapokuwa na bima ya afya, maana yake hata ikitokea changamoto yote ya kiafya wakati wote, una uhakika wa kupokelewa na kuhudumiwa hospitalini.
Mratibu wa mpango huo Kabambe, ambaye ni diwani wa kata ya Mivinjeni Joseph Sanga, ameweka wazi mpango huo wa bima ya afya iliyoboreshwa kwa wazee, ambapo amesema zaidi ya shilingi 900,000 imetumika kufanikisha zoezi hilo.
Leo tumefanya tukio la kuwapa bima wazee wetu ambao kwa namna moja au nyingine wanashindwa kupata fedha za matibabu kugharamia huduma za afya kwenye hospitali zetu. Maanake ndani ya kata kuna wazee wengi, lakini uwezo wetu sisi tumeamua tuanze na kaya 30. Kaya 30 kwa zile bima zilizoboreshwa kwa manispaa ya Iringa, kila bima moja kwa kila kaya ni 30,000. Kama diwani nimetenga kama 900,000 kwa ajili ya kuhudumia hizi kaya 30.
Na haya ndiyo yakawa maoni ya wanufaika wa bima hiyo kutoka kwa wazee.
Kwa kweli nashukuru mno, maana tulikuwa tunaugua, saa nyingine unaugua unakuwa huna hata hela ya kwenda kutibiwa, lakini kwa leo hii tumepata hizi bima, kwa kweli zitatusaidia mno.
Miaka iliyopita nilikuwa na bima Ya hii, lakini hii kwa kweli imekuwa ni nzuri, imekoboreshwa vizuri mno, tofauti na bima zingine tulizoweza kuzipata huko nyuma.
Katika jamii yoyote ili kupata maendeleo chanya na endelevu, afya ya jamii inapaswa kupewa kipaumbele. Clement Sanga, Iringa.
Naam, shukrani sana Clement Sanga kutoka huko Iringa kwa taarifa hiyo. Hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo ya Mtowisa Aigon Jeremia Kisoma amewataka wakazi wa bonde la Ziwa Rukwa kutumia fursa ya uwepo wa timu ya wataalam wa kampeni ya Mama Samia Legal Aid kupata elimu ya sheria itakayosaidia kupunguza migogoro katika eneo hilo. Wilbert Sumia anatuarifu zaidi.
Hakimu Kisoma amesema hayo baada ya timu ya wataalamu wa kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria ilipopita katika mahakama ya mwanzo Mtowisa kuongea na wananchi waliofika kupata huduma mahakamani hapo.
Hii crew ni muhimu sana kwenye mustakabali wa masuala ya kisheria. Nafahamu kwamba eneo letu migogoro ya ardhi ni mingi, migogoro ya mambo ya ndoa ni mingi, si ndio jamani? Migogoro ya mambo ya mirathi kwa huku ni mingi, lakini sio sawa na hiyo niliyotaja awali. Basi mtakapofika kwenye viwanja vile mtumie vizuri nafasi hiyo, kwa sababu kwa leo hiyo huduma ni bure, lakini baada ya hapo sasa, unajua mawakili wana ada zao, kwa hiyo utakuwa unalipia kwa kupata msaada wa kisheria. Otherwise leo ni huduma bure kama sikosei, si ndio? Ni huduma bure, utapata ushauri wa bure, maelekezo bure kwenye yale ambayo unahisi unahitaji majawabu.
Awali wakili wa serikali Edgar Hussein Mgyabuso alisema lengo la kampeni ya Mama Samia ni kuwahudumia wananchi wenye changamoto za kisheria na kuwapatia elimu ya sheria, ambapo baadhi ya wanufaika wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi wanyonge.
Ni kampeni ya kitaifa ya kuhusiana na msaada wa kisheria ambayo ni kampeni ya nchi nzima, na mkoa wa Rukwa ni moja kati ya mikoa ambayo imepata kutembelewa na hii kampeni. Tutakuja kwenu kuwaelimisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria, hasa kuhusiana na masuala ya ndoa, mirathi, masuala ya ardhi, masuala ya utawala bora na haki za binadamu.
Mheshimiwa Rais, tuliwahi kupata mkopo, wenzangu wamenikimbia. Kupitia wanasheria wao, naomba unisaidie niweze kupata mkopo, kwa sababu nia yangu nilitaka kufanya kazi, lakini wenzangu waliwahi kunirudisha nyuma.
Kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbert Sumia, Channel 10 Plus.
Na sasa mtazamaji, tuelekee huko Jerusalemu nchini Israeli ambapo mamlaka ya Israeli imeanza kuachilia zaidi ya wafungwa 600 wa Kipalestina kutoka jela za Israel kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza kati ya Hamas na Israel. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Kwa mujibu wa vyanzo vya Palestina vimesema kwamba mabasi yaliyokuwa yamewabeba wafungwa hao yaliondoka katika gereza la Ofer katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan kuelekea kituo cha mapokezi katika eneo la Beitunia. Ofisi ya habari ya wafungwa yenye uhusiano na Hamas imesema makundi ya 7 na ya 8 ya kuachiliwa kwa wafungwa yaliunganishwa na kufanya idadi hiyo kufikia watu 642. Toleo hili ni sehemu ya awamu ya kwanza ya makubaliano yaliyosimamiwa na Misri na Qatar kwa msaada kutoka Marekani. Msemaji wa Hamas Hazem Kasim katika taarifa yake kwa vyombo vya habari amesema Hamas inatanguliza mbele kuachiliwa kwa wafungwa wa Kipalestina katika makubaliano yoyote ya kubadilishana fedha. Pia amebainisha kuwa kundi hilo limejibu maombi ya wapatanishi kuhusu mifumo mipya ya kubadilishana miili kuhakikisha kuwa Israeli inajitolea katika mchakato huo. Mimi ni Salma Shabani na hii ni Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, taarifa yake hiyo Salma Shabani kutoka huko Mashariki ya Kati, Jerusalem, Israeli, ndio inayotutamatisha upande wa habari ya kutwa nzima leo, na hivi punde tutakwenda kuungana na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani. Hii ni Channel 10 Plus na mimi ni Lulu Ali, baki nasi.
Naam, asante sana Lulu Ali. Karibu sasa katika habari za michezo. Mimi ni Esther Mtebe, karibu ungane nami. Kituo cha kufundishia michezo cha shule ya wanafunzi ya msingi Rukwa katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa kimewaomba wadau kusaidia ukarabati wa uwanja wa vifaa vya michezo ili kutoa fursa kwa watoto kujifunza zaidi. Tupate taarifa zaidi na Wilbord Sumia.
Wakiongea katika uwanja wa mazoezi wa shule hiyo, baadhi ya wanafunzi wameeleza kufurahishwa na kitendo cha afisa elimu msingi wa halmashauri yao Patricia Mpewa kuwapatia mipira ya kuchezea na kuomba wadau wengine kuunga mkono juhudi za afisa huyo.
Shukuru afisa elimu kwa kutuletea mipira. Tunaomba tukarabitie uwanja, uwanja una mabonde, uwanja una nyasi nyingi na magoli yenyewe yamepinda. Kwa tunaomba tukarabitie uwanja.
Walimu wa wanafunzi hao wameeleza machache kuhusiana na kituo hiki cha michezo.
Wanafunzi wengi tunapata wa kiume, wa kike, changamoto ni nyingi sana kwamba wajitokezi walio wengi, hata wakijitokeza wanakuwa wanapungua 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 pungua, kama walikuwa 30 wanakuja wanabaki 15 wangapi, yani ni changamoto kwa kweli. Kuhusu viwanja, kiwanja sio kizuri, sio rafiki kwa mpira. Kiwanja kina nyasi, kina mabonde, magoli yenyewe ndio shida. Yani kwa jumla changamoto ni nyingi.
Programu hii ni special kama ni kitalu kwa ajili ya kuandaa michezo mbalimbali katika halmashauri yetu ya Sumbawanga DC. Kwa hiyo hapa tunaandaa watoto mbalimbali na michezo mbalimbali, lakini kwa sasa tumeanza na michezo ya mpira wa miguu kwa wasichana na wavulana. Hii ndio programu yetu tuliyoanza nayo kwa sasa, kwa sababu vifaa tulivyoletewa ni mipira ya miguu, lakini tunahitaji vifaa vingi. Hiki ni kitalu ambacho tunatengeneza watoto wa michezo mbalimbali. Malengo yetu ni kuhakikisha tunakuza vipaji vya watoto vya michezo yote inayotakiwa katika michezo.
Katika michezo na burudani kutoka hapa Muze, wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbrod Sumia, Channel 10 Plus.
Asante mwanamichezo wetu Wilbrod kwa taarifa hiyo. Uongozi wa chama cha Baseball na Softball Tanzania kinatarajiwa kuendesha kliniki maalum ya kusaka vipaji vipya kwa mkoa wa Dar es Salaam ambao unafanyika katika viwanja vya Ukonga Magereza, huku vijana wa maeneo jirani wakiitwa katika kushiriki kliniki hiyo isiyo na malipo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mapema hii leo, mkurugenzi mtendaji wa TABSA Abubakari Rajabu amesema kliniki hiyo ni maalum kwa ajili ya kuibua vipaji vipya na uchaguzi wa wachezaji katika eneo la Ukonga Magereza ambalo limekuwa na wachezaji wengi wa Baseball 5, huku vijana wakiitwa kuonyesha vipaji vyao.
Ni kliniki ya wachezaji wapya kwa sababu baada ya research ya muda mrefu toka tuanzishe Baseball 5 tumegundua tuna wachezaji wengi sana upande wa Gongo la Mboto. Kwa hiyo pale imekuwa center nzuri sana. Kwa hiyo sasa hivi pale tumeanzisha kliniki, wachezaji wote wa kipande kile Kinondoni, watu wa Gongo la Mboto hadi Taza, yani kipande chote mpaka Temeke wana uwezo wa kwenda kujoin kirahisi Baseball 5 wakiwa Ukonga.
Katika hatua nyingine, Rajabu ameeleza nafasi ya wasichana katika mchezo huo, huku akisema kuwa wachezaji wengi wa maeneo ya Ukonga wana nafasi ya kujifunza na kucheza mchezo huo ambao ndio msingi wa kucheza baseball na softball.
Wasichana wanaocheza tu wapo, lakini wasichana wana michezo ambao wapo tayari kucheza ni wachache. Lakini Ukonga nadhani picha inaenda kubadilika hasa kwa Baseball 5 kwa wasichana. Na pale tumebase kwenye Baseball 5, lakini pia unajua watu wakianza kwenye Baseball 5 ni rahisi kuwachukua na wacheze softball na baseball.
Yakini Mwakatobe, michezo.
Na tukiendelea kusalia katika mkoa wa Dar es Salaam, chama cha soka cha mkoa wa Dar es Salaam DRFA kupitia kamati yake ya mashindano kimeeleza kujipanga kuhakikisha timu zinawakilisha mkoa huo kuwa michuano ya RCL zinafanyika vizuri na kupanda daraja. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na katibu wa kamati ya ufundi ya DRFA Kanuti Daudi alipozungumza na Channel 10 Michezo, ambapo amesema wanaimani kuwa kutokana na maandalizi yaliyofanyika timu hizo zinaweza kusogea mbele na kutoa nafasi kwa timu nyingine za mkoa wa Dar es Salaam.
Bahati nzuri timu ya Bara ambaye mshindi wa pili yuko katika kituo cha Lindi Mtwara, na Barbarian yuko katika kituo cha Arusha, na Kago yuko katika kituo cha Shinyanga. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza, hizo timu ziko katika maandalizi mazuri kabisa kwa ajili ya michuano hiyo, na kwa namna tunavyo washauri na tunavyokuwa nao karibu, tunaamini kwamba hizo timu hazitorudi. Hizo timu zote mbili tatu hizo zitapanda daraja Mungu akipenda, na tutapenda mwakani tutoe timu nyingine ziwakilishe mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Sambamba na hilo, Kanuti amezungumzia programu zinazoendeshwa na kamati ya ufundi ya DRFA.
Programu ziko nyingi. DRFA, kurugenzi yetu ya ufundi hivi sasa inaandaa michuano ya vijana under 17, vijana under 15, lakini pia kuna michuano ya wanawake under 15 na under 17. Muda si mrefu michuano hiyo itaanza.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani.
Naam, taarifa hiyo kwa mwanamichezo wetu Jumaa Abdurrahmani inatuhitimishia habari za michezo kitaifa. Na sasa tuungane na mwanamichezo wetu kujua yale yaliyojiri katika michezo kimataifa.
Hizi ni habari za michezo kimataifa na tutaangazia yale ambayo yameendelea kwenye ligi kuu ya Uingereza. Klabu ya soka ya Liverpool imepiga hatua nyingine kubwa kuelekea ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Newcastle katika uwanja wao wa Anfield, kusonga mbele kwa pointi 13 kileleni. Mabao ya Dominic Szoboszlai na Alex McAllister yaliongeza faida kwa Liverpool, huku kocha mkuu Arne Slot akitazama mchezo huo kutokea jukwani kutokana na kufungiwa kukaa kwenye benchi kwa michezo miwili. Kuanzia dakika ya kwanza, Liverpool alionekana kutawala huku mpinzani wake akionekana kuwa na pengo kutokana na kukosekana kwa mshambuliaji wake mahiri Alexander Isak. Wapinzani wao wa karibu Arsenal walitoka sare ya bila kufungana wakiwa ugenini dhidi ya Nottingham Forest, na huu ni mchezo wa pili kwa Arsenal kushindwa kufunga bao huku majeruhi yakitajwa kama sababu. Kikosi cha Arteta kinawakosa wachezaji wake muhimu katika idara ya ushambuliaji. Gabriel Jesus na Kai Havertz wote wako nje hadi msimu ujao wakiwa na majeraha ya muda mrefu, pamoja na Bukayo Saka anayetarajiwa kurejea hivi karibuni. Manchester City wamepata ushindi wa bao 1-0 na ilimchukua Erling Haaland dakika 12 tu kufunga bao aliporejea kwenye kikosi cha kwanza cha City. Ushindi dhidi ya Spurs umewarejesha City ndani ya nne bora. Manchester United wakiwa Old Trafford wamejikusanyia alama tatu baada ya ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Ipswich Town. Licha ya ushindi huo, mlinda mlango Andre Onana ameendelea kuwa kikaangoni kutokana na mfululizo wa makosa yanayogharimu timu. Brentford na Everton waliumana katika uwanja wa nyumbani wa Brentford wa Gtech Community Stadium na mchezo huo umeisha kwa sare ya bao 1-1. Ligi hiyo itaendelea tena leo hii kwa mchezo mmoja utakaopigwa majira ya saa 5 usiku utakaowakutanisha West Ham United na Leicester City katika uwanja wa London Stadium. Salum Pelembo, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Naam, na sasa tugeukie kwenye habari za burudani ambapo katika visiwa vya Zanzibar usiku wa tuzo za Trace kwa wasanii wa Afrika zilizofanyika usiku wa kuamkia leo, ambapo zilikatishwa kutokana na maji kujaa karibu mwa jukwaa. Tuzo hizo zilionekana kuchelewa kuanza na kutokana na uwepo wa upepo mkali na mawimbi ya maji, ikawa lazimu waandaaji kusogeza mbele kuanza kwa tuzo hizo kuanza muda wa saa 4 usiku, masaa karibu mawili mbele zilisogezwa tuzo hizo. Kwa mujibu wa mashuhuda tamasha hilo, msanii wa kwanza kupanda jukwani ni msanii Marioo wa Tanzania kuimba muda huo, na baadaye walifuata wasanii wengine. Lilikatishwa muda wa saa 9 na dakika 20 usiku ikiwa katika hatua za mwanzo na kutangaza tuzo hizo. Kwenye jukwaa haikusemwa nasa nini kilitokea hasa, hali ilibua manunguniko na malalamiko kwa baadhi ya waliohudhuria. Kabla ya kukatishwa, Lema kutoka Nigeria alikuwa tayari ameshatangazwa kama msanii bora wa kiume kwa mwaka sambamba na tuzo za albamu bora ya mwaka kupitia albamu yake ya Hayes. Mapema kabla ya kupanda jukwani, star wa Bongo Flava Nasib Abdul maarufu Diamond Platnumz aliimba na kuiomba serikali kutengeneza arena kwa ajili ya matamasha makubwa ya muziki kama Trace.
Najua tuzo hizi kufanyika nyumbani ni kwanza zinakuza sana industry yetu. Kwa hiyo kitu pekee tunachoweza kusema labda kuomba serikali wawekeze kwenye arena. Unajua hata hapa ukiangalia watu wa Trace wamepata tabu sana kwenye kufanya hii shughuli. Lakini kama serikali akitokea si arena, ina maana kwamba zitafanyika shughuli nyingi sana za entertainment na entertainment yetu itakuwa. Tunajua serikali ina support sana sana michezo, but na sisi tunataka. We've been saying tunataka arena, tunataka arena, arena. Sasa hivi imagine Arusha inatengenezwa uwanja mwingine. But tukipata arena na sisi itatusaidia Hizi event zikifanyika nyingi zinatukuza. Umeona kama hapa highlights za wasanii wa Tanzania sana, sio tu Tanzania, East Africa. Kwa hiyo as wasanii tumejitahidi sana kuweka nguvu ya kisanaa ambayo inaonekana. So tunaomba serikali sasa itusapoti kwenye kutuwekea tu arena. Na itasaidia vitu vingi. Basketball itafanyika, netball, mikutano itafanyika humo humo, mambo mbalimbali. Unajua hivyo. Unaona sisi sanaa ya Tanzania ni kubwa sana, lakini kwa sababu tunakosa vitu kama arena, unakuta watu wanaenda kwenye nchi zingine. Kwa mfano kama Rwanda wanatumia sana, na sema tu Rwanda pengine hawajabarikiwa wasanii wengi wenye nguvu kama wa Tanzania. Kwa hiyo ikija vitu kama hivi vitatukuza sana, lakini lazima tuwekee mazingira mazuri. Kwa serikali sisi tunaomba kwa upande wa sanaa watusaidie arena. Achana zile arena za nyumbani, zile sio arena. Ndio maana wameshindwa kufanya. Kwa tusaidie, hamna mtu anaweza kufanya zaidi ya serikali. Yaani watu wekee tu msaada wa hapo. Mimi have been saying, naongea na BASATA, naongea naye kila siku, lakini sitaki kuamini kama fedha hamna, ni natakiwa kuamua tu. Na mimi naamini Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye ameleta mageuzi tofauti tofauti. Tunamuomba na sisi kama wasanii watuwekee arena vitu kama hivi vingi. Umeona hii event yao imechelewa kwanza kwa sababu stage ilikuwa mara inadondoka nafanya. Yaani pale mazingira sio wezeshi.
Na tuzo hizo zimefanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania katika visiwa vya Zanzibar, kushuhudiwa na kutumbuizwa na wasanii wengi wakubwa akiwemo kutoka Afrika Diamond Platnumz, huku msanii Harmonize wa Tanzania, Bien kutoka Kenya wakionyesha uwezo mkubwa katika jukwaa. Na huo ndio mwisho wa habari za michezo. Nikurudishe kwake Lulu Ali kuweza kuhitimisha taarifa hii ya habari.
Na mtazamaji, namna hiyo Esther Mtebe anatuacha katika upande wa michezo na burudani. Kukumbusha katika upande wa habari ya kutazama leo ulikuwa nami Lulu Hali. Niweze kushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutazama Channel 10 Plus na kuchagua kama kituo chako bora kabisa. Endelea kutufuatilia katika page zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Plus Digital. Subscribe, share bila kusahau na kucomment. Wakati mwingine, wana usiku mwema.